Ndiyo, mtazamaji wa Manara TV, mbele yako ni beki wa zamani Simba Sports Club na timu ya taifa Taifa Stars, BONIFACE Pawasa. Boni, michuano ya beach soka inaendelea. Wangependa kufahamu kwamba nini ambacho kipo kwa upande wenu, maandalizi na mikakati kwa ujumla.
Kwa ujumla tu ni kwamba kama misimu mingine ilivyoanza kwenye mipira mingine Football 11 na kwingineko, na sisi beach soccer tunakwenda kuanza msimu wetu wa mpya wa 2023 2024 ambao unakwenda kuanza siku ya Jumamosi tarehe 19 katika viwanja vya Coco Beach hapa jijini Dar es Salaam. Kikubwa ni kutaka kurudisha mchezo huu kwa maana ya kuweza kutupa nafasi kwenye benchi la ufundi, makocha, ili kuweza kuongeza wigo kwa maana ya kuona wachezaji lakini pia kuwapatia wachezaji airtime ya kutosha, kwa sababu mchezo huu umekuwa na event chache, na kwa maana hiyo basi tunayo kila sababu ya kuweza kupush kuweza kurudisha ligi ambayo itakwenda mpaka mwakani, na hii yote ni katika kujaribu kuweza kuboresha mchezo huu, lakini vile vile kuongeza kiwanda hichi ambacho kinaweza kikaja kuwa au suluhisho jingine kwenye mpira wa nchi yetu.
Watazamaji na wasikilizaji wangependa kufahamu kwamba ni timu ngapi ambazo zinaenda kwenda kushiriki na vipi utaratibu wa jezi na nini mipira.
Jumla ya timu 16 zinakwenda kushiriki ligi hii ya beach soccer kuanzia hiyo tarehe 19 na itakuwa katika duru mbili. Na hapa leo tuliseme tu kwamba tumepata mdhamini ambaye kwa namna moja au nyingine ametushika mkono kwa maana ya kuweza kuwa support hizi timu, na tulijaribu kupeleka changamoto ambayo tunapitia kama kwenye beach soccer, na jamaa akaweza kuchagua kile ambacho kiko ndani ya uwezo wake kuweza kutusupport. Kwa hiyo timu zote 16 zimepata pea mbili za jezi. Timu zote 16 zitaweza kuwa supported kwa maana ya vitu kama maji wakati wa mechi uwanjani, lakini ile kadhalika kwamba eneo benchi sehemu ya marefari itapewa pia na wenyewe watapewa uniform mbili mbili, na huku baadaye akija kujiwekeza kwa kuweza kutuletea mipira ambayo tutaigawa kwenye hizi timu kuweza kuendeleza vipaji huko Uswahilini.
Sawa, tukiondoka katika beach soka, ligi imeanza rasmi NBC Premier League na umeona usajili umefanyika kwa timu zetu zote, lakini stori kubwa ni beki wakati wa Simba Sports Club Che Malone Fondoh, na wewe ulikuwa katika eneo hilo. Pengine anakumbusha nini beki huyu?
Kwanza naona kimvuli changu nikimwangalia najiona mimi, nakwambia mechi ya kwanza nimemuona, mechi ya pili machozi yanilenga, nikaomba Mungu ungenipa na mimi nafasi tena ya kujiuliza basi na mimi tena nirejee uwanjani. Naona kivuli changu kinatembea uwanjani. Niseme tu ni kwamba ni moja kati ya usajili mzuri umefanywa. Lakini technically ukitaka kumzungumzia yeye personal technically, unamwangalia ni mchezaji mwenye kofia mbili. Che Malone ni defender, mimi kwangu nikimzungumzia kiufundi ni man marker. Ni mtu ambaye anaweza kufanya man to man marking, lakini bado ni unaweza kupata sweeper kwenye mwili wake, unapata sweeper kwa maana ya composure. Composure aliyokuwa nayo, utulivu, anavyoanzisha mashambulizi, unapata kitu kingine. Kwa hiyo unampata vitu viwili ndani ya Che Malone. Kwa hiyo mimi niseme ni moja kati ya sajili ambazo ni nzuri kwa maana kwa muda huu ambao, lakini mimi niseme bado anahitaji tumpe muda zaidi. Azoee mazingira viwanja, azoee mazingira ya vyakula, azoee mazingira ya nchi, utamaduni wetu. Mimi nafikiri kama hatapata majeraha, basi ni moja kati ya sajili za Simba walizofanya sajili nzuri zaidi kwenye msimu huu.
Wengi wangependa kujiuliza, anaondoka Joash Onyango, anaingia huyu, tofauti yao ni nini beki yao wawili?
Na tofauti yao Onyango Josh ni man marker. Ni man marker na huyu ni sweeper, lakini at the same time anakuwa man marker. Kwa hiyo unaweza kuangalia kwa Onyango unapata marking ya wakati wote, lakini kwa Shivondo unaweza ukapata marking, lakini vile vile unaweza ukapata possession. Ni mtu ambaye anaanzisha sasa mashambulizi, anaanzisha mashambulizi kwa maana building up ya team sasa inaanza chini, na unaona kabisa kwamba anapiga mpira mrefu kuna kipindi, lakini anapiga pasi fupi, anapiga wide, unamuona anachezesha timu. Kwa hiyo kuna vitu viwili, man marker ni mtu ambaye yeye ni tight man to man marking, na huyu unampata kuna vitu viwili, anafanya man to man marking, lakini at the same times anakuwa kama sweeper, mtu.
Ambaye anaanzisha sasa distribution ya mashambulizi kutoka nyuma kuelekea mbele. Kwa hiyo hivi ndio vitu viwili ambavyo mimi naviona kutoka kwa huyu beki mpya na Joash Onyango.
Atawasaidia kimataifa eh?
Yeah, atawasaidia, lakini bado anahitaji kuwa bora zaidi kwa sababu kidogo niweze kusema labda alikuwa amepumzika au labda aina ya mwalimu ambayo anawafundisha inahitaji kidogo timamu wa mwili, akaze mwili tena zaidi, kwa maana ya kuwa much more stronger, kwa sababu yeye anakuwa kama baba mwenye nyumba sasa. Ina maana tunahitaji kumuona katika ubora wa solid, very solid hard defense, lakini vile vile tunahitaji kupata wepesi wake kuweza kuanza kufanya building up ya timu, kwa maana ndiyo style au uti wa mgongo wa Simba.
Sawa. Tusogee kwa majirani pale pia, na hakuacha kuzungumzwa Yao Yao, Kouassi Yao Yao, full back huyu, na pengine labda unamzungumziaje, nini ambacho anatukumbusha kwa soka letu la Tanzania hivi sasa? Amechukua nafasi ya Juma Shabani Young Africans.
Ya, mimi niseme kwanza niwapongeze Yanga pia. Mimi nitakwambia it's a fantastic left foot back. Mwangalie anavyokwenda kuingia kwenye mstari wa tatu kiufundi, ukizungumza anaingia kwenye mstari wa katikati wa pili kutoka kwenye mstari wa kwanza, anakwenda kuwahi katika wakati sahihi mstari wa pili wa midfield, anaongeza idadi ya namba, unampata tena kwenye mstari wa tatu kwenye kusaidia mashambulizi, lakini at the right time unampata anarudi haraka kwenye mstari wake wa mwisho kuweza kufanya defensive zone. Sasa aina ya mchezaji kama huyu mara nyingi huwa wanapenda kucheza direct football. Sasa wachezaji kama hawa wanakupa faida vingi. Mwalimu wanasema, sisi walimu tunasema anatu opt vitu vingi, anani opt wakati hatuna mpira, anani opt wakati nikiwa na mpira. So far mimi niseme ni moja kati ya wachezaji sahihi kabisa katika timu ya Yanga na aina staili ya Yanga inavyocheza, na ukimwangalia katika hizi mechi chache unapata kupata jibu sahihi kwamba Yanga hawakukosea kuweza kufanya usajili kwa huyu fullback.
Yanga itawasumbua eneo la washambuliaji striking baada ya kuondoka Fiston Mayele.
Yeah, it took times. Inahitaji muda, inabidi wawe wavumilivu. Mayele ni mmoja wa watu striker ambao alikuwa anaweza kujitegemea yeye kutengeneza nafasi, na maana creating himself nafasi, lakini alikuwa anaweza kukaa kwenye maeneo sahihi katika wakati sahihi. So far unaweza kuangalia wanahitaji Yanga kupata mtu kama yule, mtu ambaye anaweza kubadilishia matokeo wakati wowote. Mayele is an exceptional, lazima tukili, lazima tumheshimu. Na mimi niseme namuona Musonda, naona Musonda anaweza kuchukua hiyo nafasi ya Mayele, lakini akibadilishiwa mikimbio kwa maana ya kuwa kwenye 18 na kupunguza mikimbio ya kwenda nje ya 18 na kuweza kuwa muda mrefu anakuwa kwenye eneo la 18, hii inaweza kumfanya yeye wachezaji wengine wakawa wanamtengenezea nafasi za kuweza, kwa sababu tayari hiyo confidence ya kujiamini na kufunga amekuwa nayo na amelitengeneza tangu Mayele yupo.
Sawa, itawapa nafasi, itawapa wakati gani mgumu wa kuelekea katika malengo yao ya hatua ya makundi klabu bingwa Afrika? Itakuwa rahisi kwa sababu wanasema wakimfunga Asas pengine huenda wakakutana na El Merreikh Sudani pale ambapo msimu uliopita walikwama pale.
Mimi sina mashaka na timu zote za Tanzania kwa exposure na experience wachezaji walioipata kutokana na mashindano yaliyopita miaka mitatu miwili nyuma. Sina wasiwasi na timu za Tanzania kuziona tena kwenye makundi. Kikubwa tu ni kwamba tuwe wavumilivu, kwa sababu unajua unapofanya interchanging ya coach tuna kitu kinaitwa falsafa inabadilika. Mwalimu Nabi alikuwa na aina ya total football, lakini anasema anacheza direct attacking football, high press. Amekuja namuona Gamondi anacheza direct football.
Miguel Gamondi.
Direct, anapenda kwenda mbele zaidi, yeye anaona mpira wake uende mbele. Sasa hivi vitu viwili vinahitaji time wachezaji waweze kuvimaster, wajue mwalimu anahitaji nini wakati tukiwa tuna mpira, niwe wapi mwalimu anataka mimi nikiwa sina mpira, tuna slide vipi wakati tumepoteza mpira. So it needs time, inaweza ikachukua mpaka miezi miwili. Inaweza ije kuclick kabisa hizi timu zote za Simba na Yanga. Mimi naweza nikasema inahitaji kama miezi miwili hivi mpaka miezi mitatu. Kwa sababu gani nakwambia? Mwezi mmoja ni wiki 4, miezi miwili ni wiki 8. So kwenye program zetu za kuanza kutengeneza timu, ukianza ukisema uanze kupata program halisi ya coaching, unapata wiki ya kwanza, ya pili zote unakwenda kutengeneza utimamu wa mwili. Wiki ya tatu na ya nne utaingia kwenye tactics, techniques sasa, individual techniques ya wachezaji, lakini huko ukiweka utimamu. Wiki ya tano na ya sita ndio unaanza kutengeneza sasa tactics, ina maana sasa mifumo, system of playing, huko ndo unaingia sasa. Ina maana hapa wachezaji watakuwa tayari wameshaanza kuelewana individually kwamba fulani better kwenye hivi, nikipiga pass hard pass anaweza kucontrol, nikipiga slow pass nampa shida. So hivyo ni vitu ambavyo it took time, lakini kikubwa zaidi ni kwambia Simba haina mwalimu mpya, ila ina lishafu kubwa.
Sawa.
Imepunguza wachezaji wengi na imeingiza wachezaji wengi wa kigeni special. So wanahitaji muda kidogo waweze kuzoeana, alafu baada ya hapo tunaweza tukasema sasa tunaweza tukapata kitu cha kusema kwamba tunaiona Simba wapi.
Asante mkongwe.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Naam, ni BONIFACE PAWASA huyo akitupa madini na umemsikia amemzungumza vizuri Che Malone Fondoh, beki wa kati wa Simba Sports Club Mkameruni huyu, lakini pia amerudi kwa Yao Yao Kouassi. Na umemsikia alivyomzungumza, amesema ni full back ya maana sana, lakini amesema Young Africans inahitaji muda zaidi eneo la ushambuliaji baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, na hii ni kila mmoja anakiri kwamba huo ni mfupa mgumu kwa Young Africans. Jina langu ni David Felician D7 mzee wa Zengwe, nilikuwa naye hapo nyuma ya kamera Hanya Mastermind, namuita hivyo kwenye kamera. Asante na wakati mwingine.